Nikwambie kitu kimoja. Maana maisha nishachoka. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unasikia? Nilikuwa nataka kusema mimi nani ni basi. Ni basi tumeshamaliza. Kwani mmeonyesha kuchoka? Yaani tena maisha kusema hivi hapa nishavunga mkataba mimi nawe ni basi tuachane tu.
Basi sawa. Kwa kuwa nilikuwa nishajiandaa kwa ajili ya kutoka, basi sio mbaya, nitaenda hata kwa rafiki yangu.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Nimekwambia ukishinda kazini ukirudi tutamaliza. Nikupe tu nataka nikwambie nikupe taarifa. Ukirudi tutajua cha kufanya.
Mara tuachane, mara nikirudi. Unaeleweka vipi sasa?
Sasa unaenda?
Nenda kazini.
Aya, nenda bwana, kwani kila siku unaniagaga?
Hivi mbona siku hizi hujui kunionyesha biashara yangu ya maziwa jamani?
We, tulivyoachana siku mfungua biashara ya maziwa.
Muda sana maziwa fresh, mtindi lita 5, lita 10 unapata.
Ah.
Muda sana nimefungua.
Hii, basi Mungu akubariki. Unaonekana sasa umeendelea na ndio maana sasa umenona kweli.
Sana tu.
Ah. Wewe umeniambia tu nje kuungisha.
Sinza kwa Remi, ukishuka tu pale Sinza kwa Remi. Upande kama unaenda Makumbusho.
Nje namba zako mimi kwenye mawasiliano pengine nikiwa nataka labda yule mwingine. Okay.
Dada. Habari yako?
Salama.
Nina shida na huyu. Jana aliiba kuku. Kwa hiyo nikopo nataka na mazungumzo naye. Unaweza tu ukatuacha mara moja.
Basi rafiki yangu kwa heri.
Ah, basi sawa, mimi tutawasiliana, sisi tutaonana tena lini Mungu akipenda.
Kwa heri.
Haya. Unanitaka, unitaki. Unitaki, unanitaka. Ndio nini sasa? Ah, kama kawaida ndugu yangu.
Mambo nini?
Ah, sasa hivi nasielewi pale mtaani kwetu pale mwanangu. Ukikaa hivi kidogo wazee kita kita wanaingia hapo.
Mimi nikwambie
Oi.
Vipi mwanangu?
Shwari. Ah, vipi? Ah, niambie.
Msikotei
kama kawaida.
Mambo mengine.
Fresh.
sana.
Ah, aisee. Mwanangu. Najua si kwa nini nashindwa kutongoza. Mademu anikataa si kwa nini.
Unamuelewa? Yaani mwanangu mpaka miaka hii hujui kutongoza.
Eh?
Yaani umri huo miaka hii hujui kutongoza.
Mpaka sasa hivi
Wewe unatongoza hata kwa hela, kuna mantilia yale una
Haya sasa sikia. Ngoja kwanza. Umeona demu yule pale? Umeona? Mfuate mwanangu, mfuate.
Huyu namaliza sasa hivi.
Wai sasa.
Kazi ndogo.
Faster.
Wewe James Kotei.
Huyu mpuuzi kweli.
Maliza kila kitu, anaitwa Amina, jina Amina.
Huyu kazi ndogo tu huyu.
Ni kazi ndogo eh? Haya nenda sasa.
Nenda sasa. Jina anaitwa Amina huyo. Yule amalizi yule.
Habari.
Amalizi ngoja uone.
Ngoja yetu macho.
James Kotei. Yule amalizi yule.
Mambo.
Poa.
I see. Yule dada anapenda.
Mimi.
Hivi kuna sehemu wanauza duka hapo hivi unapajua kweli nielekeze? Kuna napata bigi bongo hapo.
Jamani. Sema duka sehemu mengi tu kakangu.
Sema basi tu yaani nilikuwa bigi bongo nani hivi pipi.
Si dukani uende jamani.
Haya basi.
Haya mimi kwa heri bwana.
Nashindwa kutongoza. Mtoto mzuri huyu jamani anaondoka mimi namuona hivi hivi. I see.
Okay.
Hivi kwa nini nashindwa kutongoza? I see, mzito. Wewe. Nimemaliza kila kitu.
Fresh.
Ni fresh. Kumbe demu mwepesi huyo. Jamani nimeshindwa kutongoza demu huyo, kila siku natongoza mademu wananikataa.
Huyu nimemtongoza leo.
We.
Leo akakubali.
Oya, hapa tumepigwa na kitu kizito.
Sasa nikwambie. Yule Amina yule pale umeona pale wewe, mimi namjua.
Ni mgumu.
Wewe kumbe unamjua?
Ah, sana tu.
Kwa mimi hamniamini.
Oya, wewe umetupiga na kitu kizito babu.
Wewe sio kukuamini tu, wewe mwenyewe tunakujua na Amina tunamjua. Yule Amina mgumu, wewe kotei.
Aisee, nimeumbuka.
Umeumbuka?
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 Umeumbuka eh? Kumbe babake.
Kuba babake. It is over James Kotei.
Imeisha hiyo.
Nakwambia yule hawezi kumaliza.
Oh, tuzetu bwana. Tuondoke zetu bwana.
Wewe unajua mwanangu ule jamaa, yule Amina mimi najua amalizi tu.
Eh. Eh.
Wewe. Njoo. Njoo. Unajua Eliza, mimi nishakuchoka. Mimi na wewe kuanzia leo hii, muda huu, saa hii, mimi na wewe basi. Nimekuchoka. Wewe mwanamke gani? Cha kwanza alikutuma nani uchukue kofia yangu, ukachukua na mawani yangu, ukaja ukanivimbia vimbia pale, ukajifanya yeye mwanajeshi. Unajua mimi
Tafadhali. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Kama unavyoniona.
Mbona hivyo?
Hamna, nielekeze. Oh baby. Unataka namba?
Wewe kijana, ushawahi kulichezea jeshi la Lugalo? Eh? Sasa kama unataka kupona, kabla sijakupiga squash, sijakupigisha push up, potea. Huyo mwanamke ni mwizi wa mali za serikali.
Namba yako.
Mwizi huyo. Unataka kukamata wote? Ah, potea.
Kama mboje ndo anipe simu yangu niondoke.
Wewe, simu niachie tu, sitaka kunipa.
Kwani ndo anipe simu yangu niondoke.
Hamna simu tuliniachia.
Ah, kama unataka sasa basi andika hizo namba basi.
Haya. Baby. Hii simu hii na ile begi uchukue vyote.
Wewe, mimi sitajiachana.
Baby, kwa hiyo niondoke naye.
Wewe, uende wapi? Wewe,
Kumba babake.
kuba babake.